Mungu ni mwema, ni mwema yangu ni mwema. Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema Yesu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema wangu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema wangu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema Yesu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema wangu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema wangu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema wangu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, ni mwema Yesu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema Yesu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema Yesu ni mwema, kwa maombi ni mwema, anaponya ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema Yesu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema Yesu ni mwema, Mungu wangu ni mwema, anaponya ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema wangu ni mwema, Mungu ni mwema.
Watiangano jirani.
Karibu, karibu, karibu jirani.
Oliwo.
Ndio.
Hey.
Karibu sana.
Wa.
Karibu. Karibu, karibu, karibu. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Amen. Karibu, karibu, karibu. Mmenitembelea.
Hey.
Nashukuru, nashukuru.
Asante.
Karibu, karibu, karibu. Kaa.
Wa. Tena tunaka.
Mpaka tukaeko kidogo. Na ninasikia mtoto wako amerudi.
Mtoto wangu alipotea kitambo jirani.
Eh.
Sijui amerogwa, sijui ni nini. Sijamuona, sijamuona.
Hajafika? Eh.
Nimeulizia, nimetafuta, nimetembea, sisikii ripoti yoyote.
Wa.
Nahitaji tu niombewe tena, mnipeleke kwa pasta wenu aniweke kwa maombi, mtoto wangu arudi.
Na hata Hata mimi nilikuwa nimekuja wangu amepotea.
Huyu mtoto ni kama amerogwa. Hata wewe una hiyo shida?
Hata wangu amepotea.
Usiniambie, nafikiria ni mimi peke yangu.
Simuoni.
Si nilisikia alirudi.
Sijamuona, hajafika.
Bado hujamuona. Maybe ako njiani.
Simuniambie mlimuona wapi?
Maybe ako njiani.
Aki Mungu asaidie arudi.
Mm.
Ninaomba tu Mungu peke yake.
Afadhali.
Mniombee. Na kama wangu alipotea, hata wangu akirudi, pia wako atarudi jirani.
Tutakuombea. Mpaka utanipelekako penye ulienda.
Usikuwe na wasiwasi. Ni maombi tu kanisani na pasta.
Taenda.
Afadhali.
Taenda.
Akikuombea kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
Huyo
Asante.
Amen.
pasta mwenye anakuanga hapo hivyo.
Huyo.
Ah.
Hiyo kanisa yangu hiyo.
Ha?
Huyo pasta akiomba atapatikana.
Eh?
Siku moja
Wa.
Kuwa na imani.
utanipeleka.
Tutaenda.
Kuwa na imani kabisa.
Tuko na imani.
Sawa.
Kama wako amepatikana, hata wangu atapatikana.
Wako pia atapatikana. Jirani. Nyinyi ni jirani wema.
Eh.
Afadhali.
Mmekuja kuniambia mambo mazuri.
Eh.
Najua atapatikana. Hivi karibuni kama mlimuona anaenda kufika.
Mm.
Kwa imani apatikane.
Ni
Amen.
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 Sawa.
Alafu mambo mengine jirani, kwenye mmetoka mko wazima.
Asi hatuna mambo.
Tuko wazima.
Hata mi bado naishi wasiwasi ni kwamba huyu mtoto alikufa ama ako hai, sijui.
Atapatikana kuwa tuna imani.
Aki jirani, ni akipatikana nitashukuru Mungu. Nitakasa kwenda kanisani.
Kaza tu
Kabisa.
Kila wakati naambia pasta niombe mtoto wangu apatikane.
atapatikana.
Mtoto haonekani, mtoto asikiki, ripoti yoyote sipati. Mimi nashindwa alipotelea wapi.
Atapatikana. Kuwa na imani.
Lakini atarudi.
Asante.
Atarudi.
Asante jirani, wacha nitengeneze chai tukunywe. Alafu mambo mengine mniambie, ripoti ingine?
Ingine hakuna.
Hakuna ingine.
Ni hiyo tu.
Mm.
Wa. Mimi nilikuwa na mtoto miaka sijui karibu ni 5. Ninasikia huyu mtoto anabadilisha tu mambo ya wanawake. Mtoto amepotelea sijui wapi. Sijui.
Kawaida ya watoto.
Nimeshinda nitauliza nani? Nikasema ripoti yangu, wacha nimwachie Mwenyezi Mungu.
Yeye ndo anaweza.
Huyu atatenda.
Yeye ndo anaweza.
Kila kitu inawezekana.
Yeye ndo anaweza.
Peke yake. Asante.
Mnapiga kelele.
Karibu jirani.
Karibu. Mko?
Jirani karibu.
Tuko. Mtoto amepatikana?
Hajapatikana.
Ah, lakini jipe moyo, jipe moyo mama, Mungu atatenda.
Hajafika, hajafika jirani. Nimejipa moyo nikiwaona nakuwa na nguvu.
Amen.
Karibu, karibu sana.
Amen.
Nimekaribia.
Karibu.
Karibu
Karibuni sana.
Habari?
kiti ndio hii, kiti.
Oh.
Kalia.
Sasa mnaendeleaje?
Tuko.
Tunaendelea vizuri.
Utachuchuma tu hapa hivi.
Poleni kwa kuchelewa.
Tuko wazima.
Nimekuwa kwa safari. Lakini nashukuru Mungu.
Afadhali umefika.
Lakini ulitembea salama.
Nilitembea tu salama.
Asante.
Asante.
Sawa.
Mko tu wazima?
Tuko wazima.
Tuko wazima.
Oh.
Ni tuambie maneno kwenye umetoka jirani.
Kwenye nimetoka, nimetembea tu vizuri. Hata nikakutana na watu huko wengi tu. Nikawaambia wacha nitembelee hao wapendwa nione wanaendeleaje. Mtoto amepatikana ama bado?
Mtoto bado.
Lakini Mungu atatenda.
Mungu atatenda kwa imani.
Afadhali Mungu atende.
Yes, msiwe na shaka.
Amen.
Kwa imani
Mtoto atapatikana.
Amen.
atatenda.
Amen.
Tunataka apatikane, ushuhuda ujidhihirishe kwamba Mungu anatenda.
Amen. Amen.
Amen.
Mengine ripoti ingine.
Ripoti ingine ni kwamba mzee ako tu, lakini ako na wasiwasi sana na mtoto.
Mambo na mtoto.
Najua saa hizi mambo ni mengi.
Ni mengi sana.
Sasa tunashindwa nini, mtoto alienda wapi?
Ni kweli.
Mnaweza fikiria ako hapa na kumbe mtoto ameenda tu kwa dunia yake. Mnajua saa hizi mambo madhabahu, watu wanadamu wameinua madhabahu yao yenye hata wanaangamiza tu watoto wa watu.
Ni kweli.
Lakini tujipe moyo.
Lakini kwa imani atapatikana.
Mungu atatenda.
Atatenda, ni kweli.
Tukiwa na imani mtoto anaenda kupatikana.
Amen.
Na nikiwaona hivi najua anaenda kupatikana.
Atapatikana.
Yes, unakaa strong.
Hiyo maombi mnaniombea kila siku inatenda kazi.
Ndio vizuri. Ndio naambia upendo tunaposhikana kwa imani, kila jambo kwa Mungu
Mungu anatenda.
Linawezekana.
linawezekana.
Amen.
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 Angalia, acha kelele.
Mimi hapa kwangu niko tu mzima. Ni hiyo tu mambo ya mtoto, lakini najua atapatikana.
Hakika.
Mengine na mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Maana yeye ndiye anapeana hao watoto na anawalinda. Wakitoka wakirudi ni Mungu.
Hakika kweli.
Mungu anatenda.
Sisi hatuna uwezo, Mungu anatenda.
Hatuna.
Najua siku moja atajitokeza mwenyewe.
Kabisa.
Na Mungu atakuwa amemleta.
Amen.
Tunaomba hilo.
Amen.
Apatikane kwa imani.
Amen.
Sasa sisi tunaweza enda nyumbani ama?
Hapana.
Mtaacha wageni.
Mkae kidogo.
Ama madha atanipata nyumbani.
Si uningoje.
Wa.
Utaniacha peke yangu nikitembea kwa njia?
Si unajua nyumbani?
Hapana.
Wa.
Nataka tuende tu na wewe.
Wacha hapa.
Sasa muliitako
Okay.
Usiniache.
mchungaji mama?
Hatujaitako mchungaji. Lakini nilikuwa nataka munipeleke kanisani nikaombewe. Kupitia hayo maombi najua huyu mtoto anaenda kupatikana.
Kabisa. Sasa sijui pasta yako.
Tuende mnisaidie na maombi.
Pasta yako kweli?
Kwa maana maombi ya peke yako haifanyi, lakini ya wengi huwa inatenda.
Kabisa. Na pasta yako kweli?
Ah, alitoka.
Alitoka.
Alienda kuombea mtu.
Sasa tutafanyaje? Itakana Huyu mama tuende na yeye, tujitwike imani pia sisi. Najua kupitia kwa imani zetu Mungu atatenda.
Atatenda.
Huyo mtoto atapatikana tu akiwa mzima.
Amen.
Mwanadamu hana uwezo.
Kweli.
Akirudi tunaweza enda.
Tunaweza enda, yes.
Tunaweza enda. Na mpaka tutatumia wewe kwenda kuangalia ni kama amerudi sababu tunaweza enda pia tusimpate.
Ama hapana.
Tusimpate.
Akirudi naweza waambia.
Yeah.
Unaweza tuambia.
Ni vizuri.
Sasa siuangalie.
Angalia kama amerudi pastor.
Pastor.
Anaweza rudi sahi kweli. Time yake bado.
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 Na sasa tutafanyaje? Tutakaa tu hapa Kesho tena.
Hadi kesho. Maybe ameenda kuombea watu wengi huko hivi.
Atarudi kama
Tutapata kama simba imekulia mtoto wetu, huenda amewekwa kule kwa msitu, simba zitamkulia kule mpaka kesho.
Aki, kesho ni mbali.
Na akirudi kama amechelewa.
Nitavumilia mpaka kesho.
Hey, huyu mama ako na huzuni wewe.
Hata kama ni usiku atakuja.
Kuna wasiwasi.
Imagine.
Yaani na wasiwasi, mtoto wangu alipotea miaka mingi. Nimejaribu kutafuta hapatikani. Ninaulizia hasikiki mahali yako. Nitafanya nini? Haki munisaidie.
Sasa we, enda hata mama pasta kama ako.
Munisaidie.
Mwambie tuko na mtu, tuko na mpendwa anahitaji tu maombi.
Kupitia yeye pia inaweza wezekana.
Niende niangalie.
Angalia Lakini mi naona ni kama pasta utampata amerudi.
Acha niende. Na nisipompata.
Usipompata rudisha ripoti.
Rudisha.
Tujue njia ingine ya kutumia.
Sawa, acha niende. Sawa.
Amen. Sasa mtanijenga na kitabu gani?
Unaona?
Yani niko na wasiwasi.
Katika kitabu cha Wafilipi,
Sina amani, sikuli. Nikifikiria mtoto wangu, sijui alikufa, sijui alienda wapi, amerogwa mtoto wangu.
Mtoto hajarogwa mama, jipe moyo. Katika Wafilipi 4:13 hiki kitabu kinasema ya kwamba licha ya kumtia yeye nguvu, yeye anaweza kila jambo.
Jambo.
Yeye ni mweza.
Amen.
Kwa hivyo mama, yeye ataweza.
Itawezekana.
Itawezekana kwa imani.
Amen. Ukisema hivyo nakuwa na
Na tena Mathayo 7. Ukiomba utakalo Mungu atatenda.
Atatenda. Amen.
Iwapo Mungu alifungulia Paulo na Sila milango iliyokuwa imefungwa, itakuwaje wewe?
Itakuwaje mimi? Amen.
Na tena usichoke kuomba.
Katika Sila. Mama,
Usichoke kuomba.
Nimefurahi.
Endelea kuomba.
Amen.
Mtoto wako atapatikana kwa imani.
Nimefurahi kusikia hiyo.
Hata shetani atalia machozi.
Ataipika.
Ataipika.
Nimetembea, sikuli, silali, nikikumbuka tu mtoto wangu alikufa,
Ataipika.
Uchungu, ni uchungu, ni uchungu
alipotelea wapi, aki jirani, sina amani.
Okay.
Utapumzika.
Nimesikia tu anaonekana na sijui anaonekania wapi, nimtafute.
Atapatikana.
Sasa mzee naye
Hajafika.
Mzee naye anasema
Mzee ni wasiwasi, alitoka sijui alienda kutafutia wapi. Nimepaki tu peke yangu. Nimejiweka tu kwa maombi, nahitaji niende kanisani pia niekewe maombi ya nguvu, pengine mtoto apatikane.
Atapatikana kwa imani.
Muendelee kuniombea.
Mtoto hajakufa mama. Mimi vile naona ni mzima tu.
Akipatikana nitafurahi. Nikiwa tu nimekaa na nisikie amefika, aki itakuwa furaha ya
Hata kama
Tutafurahi hata sisi.
ajabu.
Tutafurahi. Tutafurahi kabisa.
Aki jameni, mtoto kupotea ni shida.
Ni shida.
Mzazi huwezi kuwa na amani.
Na utakaa chini hata ukule.
Utakula saa ngapi?
Nina shida kubwa.
Tumbo inachomeka.
Nimeshangaa. Na kwa nini mtoto wangu tu? Jirani unasema hata waka alipotea.
Alipotea.
Sasa utafanya nini?
Nilikuwa nimekuja Eh.
Wewe ndio una shida kama mimi. Wa.
Pia wako.
Pia wangu alipotea simuoni.
Pia wake
Nyinyi.
Nilikuwa nimekuja kumtembelea niambia waka amefika ama bado.
Hajafika. Sijamuona. Na ni kama walienda njia moja.
Ni kama
Wow.
lakini kuna imani waka akipatikana hata wangu atapatikana.
Amen. Wacha tuende. Tuende kanisani tuone Mungu atatenda nini.
Ni kama huyu mchungaji amekuja.
Amen.
SMS. Acha nitafute kazi tuone kama.
Sijui huyo songo mwenyewe wako. Ai, oh, ndo huyo ndo huyo. Ai, leo nikipata kazi.
Mzee Makuti. Aje.
Habari.
Nzuri sana. Leo tumekutembelea. Nilikuwa naombako kama naweza pata kazi.
Ulikuwa unaomba ama ulikuwa unaomba kazi? Kwanza unatoka wapi?
Mimi natoka Nyaitison hapa chini hapa Sokomoko.
Ati?
Hapa Sokomoko kwa mzee Choriko.
Eh.
Hapo chini.
Unajua huwa sipikangi story kana watu wakikuja penye niko wanafanya kazi. Chukua hii panga, anza kutengeneza hizo nini.
Sawa mzee.
Na kazi yenyewe.
Umesema unatoka?
Nimetoka Sokomoko. Sokomoko. Hapo kwa mzee Cherika hapo.
Na kwanza we ni msichana ama we ni kijana?
Kwani wewe vile unaona kwa mimi ni nani? Najua mzee, wasee siku hizi mnauliza maswali ya kijinga sana.
Huyu unaona ni kijana. Na mbona unakaa msichana msichana unauliza kazi?
Kwani vile umeona huyu na vile umeniona mimi, kwani tofauti iko wapi? Kwani wewe?
Ikiwa umevaa stocking za wamama
Mzee, sijakuja matusi, nimekuja.
na watu wenye wamekuja kazi wanakuja na stocking.
Ni vile hivi tu stoki ya mzee. Macho inakusumbuanga.
Wewe unajua kazi gani?
Kazi zote hata kuosha vyombo mimi ninaoshanga.
Nataka mtu mwenye anajua kompyuta.
Kompyuta mimi nimefanya kwa kompyuta.
Ng'ombe inatoa maziwa chupa 30 kwa siku.
Chupa 30.
Chupa kwa 30 kwa siku, nataka upige hesabu kwa mwaka moja ni chupa ngapi?
Chupa la 30 kwa miaka moja. Nitakuja na kitabu lakini nitakuwa nikileta tu eh?
Sikia, unasikia? Nimekuwa na wafanyakazi wengi sana eh? Lakini mfanyakazi kufanya hii kazi yenye nafanya hii ya compost hii ni ngumu. Sasa mkimaliza mwokote hii mweke hapa.
Na hii panga yako peleke kwa grinder, unatesa wafanyakazi.
Nimekuuliza wewe hata hutaweza kazi hapa. Hautaweza kabisa.
Ni rahisi. Si tumefanya makazi hata ya stima naweza.
Haya, shika, kuja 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 kuja. Toa hizi vitu kwanza zote ndio nijue wewe ni msichana ama wewe ni kijana.
Namna gani? Kama hii mzee.
Sio hizi za kofi, hiyo kofia toa.
Ao, mimi sasa unapasua hii vitu yangu.
Harakisha harakisha, enda kwa nataka nikupee kazi, nitakupea interview saa hii.
Kwani kichwa ndio inaonyesha kijana ama msichana? Mimi wasee hata wengine sijui ama kusoma ama
Nataka ulime. Unaona hiyo nepia hiyo? Upalilie vizuri.
Sawa mzee, hiyo inaisha saa hii. Mimi napalimanga.
Wewe kijana, soa soa hizi vitu weka compost.
Haya.
Huyo hajaajiriwa bado.
Sawa boss.
Namna gani mzee?
Sio hiyo, nataka hiyo hiyo kubwa.
Eh?
Hiyo kubwa. Na hiyo kulima kwa unalima hiyo utafanya kazi hapo kwa hii boma wewe utaweza.
Wewe ni kiboko. Namna gani mzee?
Yaani niliandika wafanyakazi wengine wametoroka, hawataka kufanya kazi wanakula mshahara.
Mzee, na nikijikata utanipea dawa.
Kwani umeenda kwa shamba kujikaa? Hata kulima kwa unalima kunaonyesha wewe ni mwanafunzi. Wafanyakazi wa siku hizi
Kazi yenyewe hapa.
hawajui nilifanyako kazi miaka zilizopita.
Hello Jerita. Ndio nimeingia kazi. Nitakutumia SMS tu, usijali, usijali. Yes.
Fanya fanya. Ya. Wewe kijana unajua kazi?
Naongea, eh?
Unajua kazi kweli?
Sasa tulia, namna gani?
Wewe unajua kazi kweli? Eh? Lima vizuri.
Fanya hivi. Wewe ni kama kazi hauwezi kazi.
Ai.
Kijana hebu jaribu jaribu haraka. Uma anakaa msichana msichana huyu.
Na mzee sasa.
Hii kazi itaka wanaume.
Bwana.
Wewe ni kama ukulangi ukali.
Kunifuta umenifuta ama?
Wacha tuone matokeo. Interview nilikupea umeanguka.
Sasa unajua hii mshahara iko tu bado.
Mshahara kazi umefanya.
Tena mimi ni mtu wa stima, unaona hii? Mimi nachafua hii stima sana.
Wewe uliniambia ndugu yako alikuwa anafanya kazi ya kompyuta, alafu akakuachia wewe. Ndio ulikuwa unajua chochote.
Alafu boss, kuna chai kweli?
Sasa kazi kwani umelima saa ngapi ndio unauliza chai?
Najua hapa mahali ni pasito. Natakana kuweka chai.
We, okota hizo kuni nipelekee kwa kibanda huko.
Sawa boss, hiyo ni kazi rahisi sana.
Lakini wewe ni mvivu kulima.
Oh, kuni matawi hapana.
Unajua watu wa aina hiyo wanapenda kukula kazi.
Napenda kukula na kukula si lazima ukule. Alafu ukikula chakula inafanya kazi hapo kwa tumbo. Hata wewe unapea chakula kazi na wewe mwenyewe.
Yaani umejaribu. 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 Good.
Hao wasee wenye wanavaa
Unaona huyo ndugu yako?
Eh.
Huyo ndugu yako hawezi kazi.
viraka hao wasituletee mchezo, wazee wakufe
Ah, huyo hapana bwana.
Huyo hawezi kazi.
wanaachia vijana wachukue.
Hiyo mshahara hatapata saa hii, sawa?
Msaa anafaa tu viraka kusumbua watu. Mnakani? Imeisha.
Hey,
Sasa nipande pikipiki niende nyumbani.
nimeuona baraka zako Bwana. Wengine alafu hakikisha gari imefika vizuri.
Gari ama pikipiki, unaona vile umechanganyikiwa.
Sasa wewe kijana, nilikuwa na wafanya kazi hata kuliko wewe. Ne? Wewe
Lakini mi kazi yenye nimeshika ni ya kompyuta.
Na wewe unajua mzee Kokolioko hata hii kazi yako hata ni ngumu.
fanyeni fanya ni kazi ngumu.
Eh? Ah.
Haya, kama ni kazi ngumu inyoha.
Sijasemea wewe mzee Kokolioko, nasemea huyo kijana.
Kama ni kazi ngumu inyoha.
Msee, mimi nimeelewa kazi ya kompyuta electricity mimi nachapa.
Haya.
Unaona
Hakuna kitu unajua. Hakuna kitu unajua.
mambo ya kulima mimi sitaki.
Enda kwa shamba huko. Enda kwa shamba huko, mnatakana tu
Namna gani bwana? Mimi usiniletee.
Huyu kijana kwa anafanya kazi.
Umechoka mzee nani?
Eh.
Bwana huyu mzee hata kinipea tu tati ni bwana na uko na ujinga hata wewe ni watu wewe ni mmoja kina wasee sasa.
Nataka kusimamia hapo kidogo. Haya.
Huyu mzee nipeko tu 30 bob ninunulie huyo temu yangu bwana.
Shika. Simama kwanza.
Bwana lakini ama unataka bosi akupatie tu wewe pesa.
Sijachoka. Hey. Na wewe umefanya kazi gani? Mimi ndio nimelipa.
Namna gani kijana umevaa jeshi kwani wewe umesikia hapa tunaita majeshi?
Oh. Huko?
Peleka huko huko namna gani na wewe unaona tunafanya nini?
Oh. Nakuja hapa kufanya nini? Nyinyi mnaanza kazi hapa.
Tunaweza ama tunafanya tunaweza.
Na wewe unaona tunafanya nini?
Wow, we.
Mimi tena
Mnajua hii kazi ya kupanda kwa aerial hapa.
kupanda kweli tu peke yake ama ni kama kupanda kwa moto.
Muoshe hata mabati yenyewe, acha hizo.
Kupaka rangi.
Eh.
Kupaka rangi ndio kuosha mabati ama.
Muoshe vioo.
Hivyo.
Mlime hii shamba yote.
Hii miaka ngapi?
Sijui hata hii miaka ngapi, hata hawezi hesabu.
Hii miaka hamuna shamba.
Eh? Sa ona penye mmelima hapo peke yake.
Si ndio tumeanza?
Ala.
Unajua hii yote ni eka 2 kitambo.
Chai hamjaleta chai.
Yaani wewe unafanyanga kazi ama nini wewe?
Hii shamba yenu inanichafua, waacha maswali ya kijinga.
Tena hata ona uko na viatu.
Kwani na wewe uko na nini?
Unalima na nini?
Na wewe unaona nalima na jembe na unauliza bwana msee nani?
Na wacha nikuulize.
Eh?
Mimi naona kama kazi iko hapa lori.
Na wewe ni papa kama.
Eh, hiyo ni babangu.
Hapana ujinga, amevaa viraka kuja kutusumbua hapa.
Kazi iko hapa lori, wacha nimwambie.
Sasa kama ingine kulima.
Kulima?
We, kijana.
Musa.
Yaani ni kupiga tu story kwa shamba mfanyi kazi.
Hapana, huyu kijana yako
Hiyo mchezo unajua sitaki.
anatuambia tu. Sawa mzee.
Shika.
Eh.
Hapa kwangu kila mtu akikuja ni kazi. Ukijua huwezi kazi, kwanza nipe kijana mgeni huyu.
Unaona ninamwambia afanye kazi.
Shika hii mwakilio ni nepi ya maji.
Kuja kwa.
Wacha mchezo hii.
Msee, mimi nipee kazi ya TV, mimi nitaweza hiyo.
Shika.
Ama nikushonee hii nguo yenye imeraruka raruka.
Uhakikishe hiyo, uhakikishe hapa mahali pameng'ara.
Mimi naweza kuunganishia hii nguo ishikane. Wacha.
Huyu paka ni msichana, hajui kazi.
Msichana, kwani vile tumeongea na wewe hujui msichana na kijana pia wewe.
Angalia hii bwana. Weka, fanya hivi, alafu unaweka hizi hapa.
Yes. Ndio msanii.
Mpeleke kwa compost.
Nitoe hii simiti.
Mtafundishwa kazi mpaka sukani, alafu mnasema ati msetu anataka kazi.
Baba nimemaliza.
Ah, msee.
Maji kwa tangi, weka maji huko kwa nini?
Hapa nimemaliza hivi.
Iko wapi?
Mimi naweza kushonea hii nguo ishikane hata wewe niweke hapo.
Wafanya kazi nimekuwa nao dunia mzima, wengine hawajui kazi, alafu wana
Wameenda wapi? Wameenda wapi? Ukulishi wafanyakazi sasa, watoto wako ndio utakulisha.
Na umesimama badala ufanye kazi.
harakisha bana, harakisha utoke hapo.
Wewe toa hii vitu yako, mimi nitakulinga na mawe tu ndio usikie.
Wewe ni kama kazi umeshindwa. Twende nyumbani tukae ndio tujue tutaelewana pesa.
Sawa boss.
Kazi nimeona wenye wanafanya kazi na wenye hawafanyi kazi.
Msee, imeisha ama pato? Namna gani?
Basi, tosha. Twende.
Lakini niwache nimwambie kazi iko hapa lori.
Kazi iko hapa yenyewe iko wapi?
Kata. Sawa.
We. Nitamwambia.
Sio yake, yani Hata jua iko hapo sawa.
Hello, wewe pia wewe acha kunisumbua. Si nimekwambia nitakutumia SMS. Kwani hata mimi bwana mate mwingine hata
Nauliza hii wewe ni msichana ama wewe ni kijana?
Tumekuanga pale ukaniuliza hiyo swali ukaniambia nitoe kofia.
Kulingana na vile uko, yani inamaanisha hata wewe hujulikani.
So uliseka hao vile unaona hawa ni vijana ama ni wasichana?
Sasa hao ni vijana ama wasichana, hao naona vile wako wananionekana.
Na mimi uone unione vile niko.
Na wewe umeshuka marasta.
Hii ni kofia bwana. Hii vile wewe umevaa kwani uko na vichwa mbili umeunganisha.
Si unajua vijana wa siku hizi umevaa stocking za wamama.
Sasa hiyo vifagio na hii bira mtu tu mtosi uko na pesa unaweka panga kwa kwapa pale upewe wafanya kazi kazi, wewe unajipea kazi.
Na ushanijua vizuri. Ushanijua vizuri. Hii ni nini umeshika mkono?
Naitwanga testa kama TV yako iko na matiriri.
Wewe huwezi tengeneza TV.
Mimi iko na matiriri ndani, mimi hutoa unyonga. Eish. Mnakani msee, huyu ni baba yako ako na ujinga pia umepepa vipirika.
Yaani
We ndo mpumbavu.
Na we hii ni
ona ona tufanye hivi eh?
Hii ni ya kumwagilia maji kwa nini?
Eh mzee.
Kila
Danya sigisi tutio yani ya kununua sabuni.
Kila mtu aende nyumbani. Kila mtu aende nyumbani.
Mnakani mzee.
Tutakutana kesho mkikuja kazi.
Sawa.
Kama utakuja na hizi stocking zenye umevaa hizi.
Mimi nitakuunganishia hiyo viraka yenye umevaa itashikana.
Wewe stima, we stima.
Kwenda.
Tia.
Mzee nyaliteni lianje.
Kwenda. Tuonane.
Mnakani.
Abaholi, abaholi. Wafanyakazi siku hizi wamekuwa tu wengine. Ukiambia wafanyakazi kwamba fanyeni kazi. Nilikuwa na kijana hapa. Kijana huyo alikuwa mzuri, alikuwa akifanya kazi yangu vizuri sana. Lakini sasa shida ni moja tu. Sijui ningejua niende nimrudishe au ikuwe aje. Itabidi nijaribu niende tu kwa rafiki, at least anirudishie huyo kijana. Kumbe alikuwa ananisaidia kazi mingi sana. Hata ukienda kwa nini wanasema una sanitize. Sasa nikinawa hivi na sanitize. Hey. Lakini na sanitize without soap. Good. Basi. Kama nyumba ya mzee inakuanga na mambo kwa utaratibu. Sasa mfanyakazi alienda. Oh, nimekumbuka mama yangu ako huko. Hey, kukua na mama mzazi tena ni kitu ya maana. Sasa yeye atanitilia story yote ile kutaenda. Aha. Madhe,
Halo.
habari ye tinyanga.
Mzuri. Ni mtoto wangu amepatikana.
Mulembe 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 mulembe.
Mrembe papa, karibu ango, karibu ingo wakora. Wali watsiena papa.
Kata.
Wa Nyasaye numulayi, asante. Asante khunyorekha.
Sasa
Mwana wanje nuri mulamu sandisanga Nyasaye.
waura kwa wale majambazi walikuwa wanataka kuniua.
Nilisikia.
Sasa niliacha hapa mfanyakazi, lakini nasikia hata ni vile nilikupigia simu nikakwambia tia ingolo uangalieko boma, nilikuwa imebaki sasa, nikajua tu wezi wataingia.
Ulifanya vizuri.
Oh, mama ulifanya vizuri, yani hata nilifurahi.
Nimepata boma imebadilika. Huyo mfanyakazi alikuwa anabadilisha wanawake kama manguo, ameharibu kila kitu, boma imeharibika, lakini vile nimerudi mwenyewe itakuwa tu mzuri.
Asante mama. Hiyo mlango ya store nilikuwa nimeweka hapo makuku, sasa nafikiria tu kuku ziko sawa.
Ulifanya vizuri. Zilichukuliwa zote, mfanyakazi aliwacha kila kitu ikaenda, hakuna kitu.
Hata ile lisere yenye niliacha.
Iko bure, ilienda hiyo vitu aliuza, iliisha yote, mtoto wangu. Hatuna kitu hapa, tutaanza tu vizuri.
Lakini mama, kitu ya maana bora niko mzima.
Bora uko mzima.
Alafu waliniambia ati Kuna pasta mwingine anaombanga sana.
Kuna pasta anaomba. Na umefanya vizuri, umepatikana.
Anaombanga sana.
Tunaenda tu saa hii leo hii.
Mimi siendi huko.
Aki mtoto wangu, lilaniwa kusikia maombi na pasta.
Siendi, nyinyi mkienda,
Ukisikia tu mambo na pasta upendi.
mkienda mniombee tu.
Leo tunaenda baba. Leo nataka tuende uombewe, mambo ya kupotea iishe, uishi kwa boma.
No, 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 never, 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 never.
Tutaenda baba.
Chukua tu kama ni msichana wako.
Ama wakuje wakuombea hapa mtoto wangu.
Ah, sie mimi hapana.
Aki mtoto wangu ni laana.
Siwezi enda kwa pasta.
Ni laana mtoto wangu.
Wewe unajua kuna siku nilienda kwa pasta akaninyonga.
Hata kunyonga leo. Ni kukuombea, alikuwa anakuombea.
Ah, kuombea gani kwenye mtu ananyongea watu chini?
Si kunyonga. Pasta wanyongangi watu.
Ah, siwezi.
Pasta ni watu wa kuombea watu amani.
No, no, no. Sasa ulikuwa umeanza vizuri lakini sasa umemaliza vibaya mate mimi hata hiyo.
Mtoto wangu tunahitaji maombi.
Siwezi enda kwa pasta.
Utapotea tena usipoenda kwa pasta.
Kwa pasta siendi.
Aki mtoto wangu, jirani wakuje wanisaidie tupeleke mtoto wangu kwa maombi.
Kwani nimekuja kusalimia alafu unaambia ati jirani wakuja kusalimia.
Wewe ni mzuri, usiende. Usiende baba, kuja.
Siendi.
Kuja mtoto wangu, kuja. Hatutaenda kwa pasta, kuja.
Sawa,
Nitaita pasta tu akuombee hapa nyumbani.
kama ni hivyo basi kwa pasta, lakini ukienda hapo mahali pa pasta sitaki.
Na pasta ndiye ana uponyaji, pasta ndiye ana kila kitu. Kupitia kwake Mungu anatenda.
Pasta ako na uponyaji.
Kupitia pasta.
Pasta ndiye ako na uponyaji ama ni Mungu?
Mungu ndiye anapitia kwa huyu pasta, ndiye unapona.
Sasa unamaanisha pasta ni Mungu?
Pasta anakuja kukuombea.
Sasa mama hapo mimi hata
Kubali mtoto wangu uombewe.
siwezi.
Hizi shida mingi ziishe.
Shida tu ni wafanyakazi ndio wabaya.
Wafanyakazi si wabaya. Pia hawa wanahitaji tu kuombewa wabadilike na wakuwe watu wazuri.
Wafanyakazi. Wacha sasa mimi nitafanya hivi mate.
Sema.
Shukran kwa kazi mzuri, ulikuja umeningojea boma, nimerudi.
Ehe.
Sasa wacha niangalie vile nitapata transport urudi nyumbani uende unajua hata saa hii najua hata mandugu zangu wengine wanasumbukana.
Ehe. Asante.
Alafu waambie niko kwa mpango ya kununua plot.
Asante kwa kurudi.
Sawa.
Asante. Mungu akubariki sana. Na usipotee tena.
No, lakini ko onywere chai.
Ndatsa kunywa.
Oh, sawa.
Na wakhang'werekho.
Eh?
Wakhang'werekho ichai.
Sasa sio na olano la yibananga pastor, pastor, pastor ni Mungu wako.
Tawe, ndakhuchama mwana wanje ndenyile tsa bakhusayile ubure khukora.
Sawa.
Asante.
Nimeshukuru.
Asante.
Be blessed.
Barikiwa kabisa.
Yes.
Amen. Mungu ni mwema, haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema wangu. Ameniponya, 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 ni mwema wangu. Asante Nyasaye, mtoto wangu kurudi. Asante Mungu, asante. Nashukuru Mungu, asante. Asante, asante, asante Jehova, asante kumrudisha mtoto wangu akiwa mzima. Amen, amen, amen.
Karibuni mwanangu.
Asante Pastor.
Tumeingia.
Mungu ni mwema kila wakati. Nikiwaona najua mna jambo.
Asante. Tuko na jambo imetuleta. Mimi Pastor, mtoto wangu amepotea. Na nimesema nikuje unisaidie na maombi kwa sababu kisichowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu inawezekana.
Ndio kabisa.
Ndio imenileta uniombee mtoto wangu apatikane.
Asante. Ukiwa na imani, maombi itafanya kazi.
Asante.
Mungu atasikia maombi, mtoto atapatikana.
Asante Pastor.
Usiwe na wasiwasi yoyote. Huyu mtoto amechukua muda gani tangu apotee?
Amechukua karibu miaka 4, ni muda.
Miaka 4. Mungu angali, lakini na imani ya kwamba Mungu angali amemlinda popote alipo. Tutaomba, Mungu atarudisha huyo mtoto.
Aki akapatikana nitasema asante.
Amen.
Mungu ni mwema, atatenda kazi.
Nitashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba kwa ajili ya mtoto aliyepotea.
Ndio.
Tunataka umrudishe. Tunajua wewe ni Mungu, utafanya yaliyo mema.
Ndio.
Utatenda miujiza, mtoto apatikane.
Ndio Yesu.
Ndiposa raha na furaha ipatikane Kwa boma.
Ndio Yesu.
Mama na watoto na wengine na jamii yote watafurahi kuona mtoto akisharudi.
Ndio.
Ni kwa Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Asante sana mchungaji.
Tuwe na imani mtoto atapatikana.
Atapatikana kwa imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mnajua mimi wangu amepatikana.
Amen. Wacha Mungu aitwe Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo jipe moyo, jipe imani mama.
Amepatikana. Wako bado?
Bado.
Atapatikana.
Amen.
Amen.
Kuwa na imani.
Niko na imani.
Nilikuwa na imani siku moja amerudi, amerudi.
Amen.
Nitasema Bwana asifiwe.
Ni Mungu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe. Amen.
Amen.
Amen. Ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Mchungaji, zidi kuomba akae nyumbani, atulie, asipotee tena.
Mungu atatenda.
Tafadhali zidi kuniombea, amepatikana.
Mungu atatenda.
Nimeona akikuja ni mzima, mtoto wangu amerudi akiwa mzima.
Amen.
Nasema tu Mungu asifiwe.
Asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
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 Ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Ni ushuhuda. Ni furaha iliyoje.
Ni furaha.
Mtoto aliyepotea amerudi.
Kwa imani.
Tutafanya sherehe, tutafanya maajabu. Vile amerudi, tutamwandalia.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Mungu aitwe Mungu.
Eh,
Huyu Yesu ni mwaminifu kwa kila jambo.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Asante.
Tudumu kwa maombi.
Amen.
Mungu naye ataendelea kututendea mema.
Amen.
Mwenye alipotea akapatikana ilikuwa kazi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tudumu kwa maombi.
Amen.
Asante.